Hujambo na karibu katika YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake GC, Dr. Galina Stele amewasili Tanzania kwa ajili ya kuhudumia kongamano la wanawake wa Kiadventista Division ya ECD unaofanyika Ititi Singida. Katibu mkuu wa Division ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Musa Mitekaro, amesema kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na katika makala fupi tutaangazia shuhuda za wajukuu wa mishonari wa kwanza katika kanisa la Waadventista wa Sabato na waliofanya kazi na wamishonari. Hayo na mengine mengi, fuatana nami hadi tamati mwa kipindi hiki.
Ni mzungu mmoja alikuja hapa kwenye makambi, mnene kabisa. Sasa huyu alikuwa ana kitu kama mpira amejifunga hapa kiunoni. Sasa tukipanda kwenye mlima, mmoja anatangulia anavuta, wengine wanasukuma. Alafu kwenye mteremko unashika nyuma ili asije akatembea kasi.
Na sasa tuangazie habari nilizokuandalia wiki hii. Mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake GC, Dr. Galina Stele amewasili Tanzania kwa ajili ya kuhudumia kongamano la wanawake wa Kiadventista Division ya ECD unaofanyika Ititi Singida. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa idara ya wanawake katika makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Dr. Galina Stele amewasili nchini Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA kwa ajili ya kuhudhuria kongamano la kimataifa la wanawake wa Adventista wa Sabato unaofanyika Ititi mkoani Singida. Dr. Galina Stele amepokelewa na katibu mkuu wa jimbo la Kaskazini mwa Tanzania, mke wa mwenyekiti wa jimbo la Kaskazini mwa Tanzania Mama Rebecca Malekana na maofisa wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Katibu mkuu wa jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania alitumia fursa hiyo kumkaribisha na kumtambulisha Dr. Stele nchini Tanzania na hasa katika kongamano la kimataifa la wanawake litakalowakutanisha wajumbe kutoka nchi 11 za Afrika Mashariki na Kati.
Mgeni aliyekuja amekuja kama mzungumzaji na mgeni wa mkutano wa idara ya huduma za wanawake katika division ya Afrika Mashariki na Kati, nchi 11, na sisi tumepata upendeleo wa kuwa wenyeji wa nchi 11. Bwana asifiwe sana. Na Pastor Nzumbi na timu nzima ya conference, mulichokifanya leo mumeziwakilisha nchi 11 kumpokea mgeni huyu. Mmetufanyia heshima kubwa. Mungu awabariki sana. Na TRVF tunawashukuru kupitia mabinti wazuri wawili, Pink na mwenzake ambao wamekuja kuleta maua mazuri. TRVF tuwapigie makofi pia. Asanteni sana. Basi mgeni wetu ana safari ndefu ya kwenda Singida. Shughuli yote ni Singida. Huu ni utangulizi tu, lakini mambo yako Singida.
Akizungumza baada ya mapokezi hayo, Dr. Stele amesema amefurahi kufika Tanzania ikiwa ni mara yake ya kwanza kutua katika ardhi hiyo, huku akishukuru kwa mapokezi mazuri yaliyofanywa na vijana wa watafuta njia waliomvisha skafu na kumpatia maua ikiwa ni ishara ya ukaribisho na upendo, huku akina mama wakimpatia zawadi ya vitenge likitambulisha vazi la wanawake wa Afrika.
Sisi ni baadhi tu ya kina mama wa conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania ambao tumeona ni vizuri tukampokea kiongozi wetu kutoka GC. Mungu ambariki sana, tunamkaribisha sana Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri yenye upendo na amani, unakaribishwa sana. Mbele yako ni kina mama baadhi tu ambao wamekuja kukupokea. Wameona ni vizuri wakupokee kabla hujapita kuendelea na ratiba yako. Mungu akubariki, karibu, na tunayo zawadi kidogo ya kukupatia. Karibu.
Nzuri.
It is really a surprise for me to see such a crowd.
Kwa kweli mimi imenishangaza sana kukuta umati mkubwa namna hii.
And I did not expect children as well, Pathfinders. I'm really surprised.
Kwa kweli sikutegemea hata kuwaona watoto, hasa watoto watafuta njia. Kwa kweli mmenishangaza kabisa.
So you did a good job.
Mmefanya kazi nzuri sana.
And thank you also for this group of wonderful women.
Ninashukuru pia hili kundi la wamama wazuri.
Yes.
Yes.
Beautiful women of Tanzania.
Wanawake wazuri wa Tanzania.
And I like also dresses with I will go.
Ninafurahia haya mavazi ili yanasema nitakwenda.
Yes. And Seventh-day Adventist Church on some, right?
Ninaona nyingine kumeandikwa kanisa la Waadventista wa Sabato kwenye haya mavazi.
Yes. Yeah.
Yeah.
Thank you so much for this warm welcome.
Asanteni sana kwa ukaribisho wenu huu mzuri.
This is the first time for me, but I already know that I will feel at home.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nimekwisha kujisikia kwamba nitajisikia nyumbani.
Okay. So may God bless you, and may He will be with you.
Asante. Mungu awabariki sana.
And I think you will be praying for us while we will have this Congress in Singida.
Naamini kwamba mtatuombea tutakapokuwa tukifanya huu mkutano huko Singida.
Dr. Galina Stele ni mzungumzaji na mwezeshaji wa kongamano hilo lililoanza tarehe 10 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2024. Mkutano huo umelenga kuwakutanisha wanawake kutoka nchi 11 za Division ya Afrika Mashariki na Kati na kuwapa semina kuhusu malezi bora ya watoto, kujihusisha na kazi ya uinjilisti na shughuli za ujasiriamali. Nikiripoti kutoka Kilimanjaro, mimi ni Joseph Emmanuel.
Katibu Mkuu wa Division ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Musa Mitekaro amesema kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Mchungaji Mitekaro aliyasema hayo katika sherehe za miaka 150 ya utume ulimwenguni yaliyofanyika Mamba Miamba katika Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania.
Kazi hapa ECD chini ya uongozi wa Dr. Blasius Ruguri, mwenyekiti wetu wa division, inaenda kasi sana. Hakuna kipindi ambacho kazi imeenda kasi sawa na miaka hii miwili mitatu. Hata sisi tunajiuliza kuna nini? Pastor Teddy Wilson, kiongozi wetu wa kazi ulimwenguni, naye pia anashangaa, anasema hakuna jingine, Yesu Kristo anarudi. Moto ule uliokuwa ndani ya wamishonari waliokuja hapa na wachungaji wetu waliompokea Yesu miaka hiyo unatakiwa kuwa ndani yetu, lakini haitawezekana iwapo hatutaomba Roho Mtakatifu.
Hata hivyo, amesema ni jambo la kujivunia Watanzania na wazawa wa milima ya Upare, kwani ndipo Injili ilipoanzia katika Afrika Mashariki.
Tunashukuru Mungu pia ardhi hii ya Mamba, Miamba, maeneo yote ya Upareni msilichukue kirahisi. Wenyeji wa huku, katika historia yenu mmebarikiwa sana. Unajua, unaweza ukabarikiwa usijue. Watu wanakuambia kila siku umebarikiwa, lakini wewe usione. Kazi yote ya Afrika Mashariki, chanzo cha utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni huku kwenu. Ni ninyi mliofanya kazi hiyo, na ECD nzima tunajivuna kwa ajili yenu.
Awali Mchungaji Mitakaro ambaye aliambatana na msaidizi wake Mchungaji Robert Muhune walitembelea chumba cha makumbusho cha vitu vya kale vilivyokuwa vikitumiwa na wamishonari wa Kijerumani pamoja na kupanda miti kama kumbukumbu.
Sisi viongozi wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, mimi pamoja na Mchungaji Magulilo Mwakalonge, katibu mkuu, tunawashukuru sana viongozi kutoka division, Dr. Mitakaro, Musa Mitakaro, katibu mkuu, na Dr. Robert Muhune, katibu mwenza, ambao wametuanzishia zoezi la kupanda miti katika sherehe hizi za kuadhimisha miaka 150 ya utume wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu viongozi wametuanzishia, basi sisi tuendelee kwenye makanisa yetu, kwenye taasisi zetu, kwenye ofisi zetu na kwenye familia yetu. Mungu akubariki unapojihusisha katika shughuli ya upandaji miti. Mungu awabariki.
Kumbuka kuwa wamishonari wa Kijerumani walifika katika milima ya Pare eneo la Giti mwaka 1903 kwa lengo la kueneza Injili ya Kiadventista na Injili hiyo kutawanyika Tanzania na Afrika Mashariki. Kanisa la Waadventista wa Sabato limepongezwa kwa jitihada za kutekeleza utunzaji wa mazingira, huku taasisi nyingine za dini na mashirika mbalimbali yakihimizwa kuunga mkono zoezi hilo la utunzaji wa mazingira. Tupate taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato limepongezwa kwa jitihada za kutekeleza utunzaji wa mazingira, huku taasisi nyingine za dini na mashirika mbalimbali yakihimizwa kuunga mkono zoezi hilo la utunzaji wa mazingira. Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Kilindi Asilia wilayani Kilindi, Juma Bewa, baada ya kualikwa na kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kilindi Asilia katika maadhimisho ya miaka 28 ya utume katika wilaya hiyo, ambapo maadhimisho hayo yaliambatana na upandaji wa miti katika eneo la kanisa.
Wakati nakuja sikujua kwamba kanisa walikuwa na malengo gani. Kwa sababu mimi ukiniuliza kanisa nitakwambia kanisa kazi yake ni kutoa elimu ya kiroho. Lakini sasa nimeshuhudia leo kupitia tukio hili ambalo amelifanya, nimeenda kujifunza kwamba kumbe kanisa hili halishughuliki na masuala ya kiroho peke yake. Shughulika pamoja na masuala ya elimu, masuala ya afya, lakini kubwa zaidi ni hili tendo ambalo mimi kama mgeni rasmi ametaka niliongoze la upandaji wa miti kwenye eneo lao la kanisa. Hili limenifurahisha sana kwa sababu swala la upandaji wa miti, sisi serikali yetu inaendelea kuhamasisha jamii tupande miti kwa ajili ya kurudisha hali ya upotevu wa mazingira yetu. Kama mnavyojua kwamba sasa hivi nchi nyingi duniani, lakini ikiwemo Tanzania, imefika hatua tunaingia kwenye jangwa kutokana na ufyekaji wa miti hovyo na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo binafsi nimewafurahia sana na nimewapenda sana kanisa kwa sababu wanamjenga mtu kiimani, lakini pia wanamjenga mtu kimazingira. Na hii nimefurahi, na nitoe wito kwa makanisa mengine na taasisi nyingine, iwe ni dini mbalimbali, wanapotoa elimu ya kidini watoe pia na elimu ya kimazingira.
Hata hivyo, diwani huyo amesema kata hiyo imeweka mikakati ya kupanda miti zaidi ya 4,000 kila mwaka, huku akishirikiana na mamlaka ya usimamizi wa misitu ili kuitunza misitu katika wilaya hiyo.
Kajana tumepanda miti sio chini ya 4,000 kama kata, na miti hiyo tumeipanda kwenye taasisi zetu za elimu msingi na sekondari, lakini pia tukagawa miti kwa wananchi mmoja mmoja ili nao wakapande. Na katika kulisimamia hilo, sasa hivi tuna mpango wa kukaa na mtaalamu wetu apitie kule apate takwimu sasa ya miti iliyopandwa na miti ambayo imeendelezwa mpaka sasa, ili tuone kwamba, kwa sababu lengo letu sio kupunguza miti, lengo letu ni kuongeza miti.
Zoezi hili limetubariki kama Waadventista kwamba sisi ndio waanzilishi, kwamba Mungu alituumba na akaruhusu kama Waadventista tutunze mazingira na kuvimiliki vyote vilivyoumbwa. Lakini zoezi hili limetufurahisha mno na kutuonyesha kwamba kama washiriki tuendelee kutunza mazingira, kwamba tusipande tu katika majumba yetu, lakini katika makanisa, nyumba za ibada, na sisi tuna mujibu wa kutunza mazingira yanayotuzunguka kwa kupanda miti na kutunza ile iliyopo.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Hai, Mchungaji Richard Matoti, ambaye aliwahi kuchunga mtaa wa Handeni ambao kijiografia ulikuwa ukifika hadi katika wilaya ya Kilindi, amesema kumekuwa na ukuaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hilo, kwani hivi sasa yapo makanisa mengi katika wilaya ya Kilindi tofauti na wakati wa nyuma.
Ulikuwa ukichukua maeneo yote ya mtaa wa Kilindi A na Kilindi B.
Na maeneo haya yalikuwa yanaenda mpaka kule Mombo. Eneo lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba sehemu hii ya mtaa wa Kilindi ulikuwa na kanisa moja tu la Makandula, na maeneo mengine yote yanayofanya sasa mtaa huu ambao unahusisha kanisa hilo la Makandula yalikuwa ni matawi ya kanisa hilo la Makandula. Lakini katika mwaka huu tumekuja kwa makambi, tumeshangaa kuona kazi imeendelea sana kwa muda wa miaka 7 tu.
Mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kilindi Asilia, Mchungaji Dawson Mdee ametoa wito kuendeleza kazi ya uinjilisti katika wilaya hiyo.
Tunaendelea kutia moyo jamii ya kanisa kuombea huduma ya uinjilisti katika maeneo mapya kama haya, na vikundi, familia, wafadhili mbalimbali wanaweza kusapoti mikutano ya injili, huduma kwa jamii na namna mbalimbali. Eneo letu bado linahitaji uhitaji mkubwa sana wa ujenzi wa makanisa, mikutano ya injili pamoja na kufikia wenyeji, ukilinganisha kwamba idadi ya waumini pamoja na eneo la kufikiwa havina mahusiano bado.
Katika wilaya ya Kilindi na makanisa ya Waadventista Sabato 8 na makundi 14, huku washiriki ni wapatao 1100. Kutoka wilayani Kilindi, mimi ni Joseph Emmanuel.
Na sasa turejee hapa Same ambapo naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Sillo amelipongeza kanisa la Waadventista wa Sabato katika kufanya jitihada za kuleta maendeleo nchini kupitia huduma za kijamii zinazotolewa na kanisa hilo ikiwemo taasisi za elimu na huduma za afya. Joseph Emmanuel ana taarifa hiyo.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Sillo amepongeza kanisa la Waadventista wa Sabato katika kufanya jitihada za kuleta maendeleo nchini kupitia huduma za kijamii zinazotolewa na kanisa hilo ikiwemo taasisi za elimu na huduma za afya. Mheshimiwa Sillo ametoa pongezi hizo baada ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa sherehe za miaka 150 ya utume ulimwenguni yanayofanyika katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Mamba Miamba wilayani Same.
Ndugu viongozi na ndugu washiriki, nitoe shukrani za dhati kwenu kwa kanisa na la Sabato na jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania kunialika kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya. Lakini niendelee kushukuru tena viongozi wetu wa serikali ya wilaya pamoja na serikali za mitaa katika wilaya hii ya Same na kata zake zote kwa ushirikiano mzuri mnaoonyesha kwa kanisa. Hii ndiyo sifa ya Tanzania. Kanisa linashirikiana na serikali. Amesema vizuri sana katibu tawala wa wilaya hapa, amesema vizuri sana baba askofu hapa. Viongozi wetu wa kanisa, mchungaji amesema, askofu amesema, tunalea jamii kielimu, kiafya, kiuchumi, na ndio wokovu kamili unaopatikana. Nilipokuwa napitia kwa ufupi historia ya kanisa hili, nimeona kwa jinsi gani mmekuwa sehemu kubwa ya maendeleo katika nchi yetu na jamii kwa ujumla kupitia taasisi zenu za elimu na za afya ambazo hakika zimegusa maisha ya wengi. Natoa shukrani za dhati katika hili na Mungu awabariki sana, hongereni sana.
Hata hivyo, Mheshimiwa Sillo ametoa wito kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuendelea kujihusisha katika kulinda amani ya nchi, kulea watoto katika maadili mema na kufanya kazi kwa bidii ili kutegemeza kanisa na serikali kwa mapato.
Kama ilivyozungumzwa na walionitangulia, neno kuu la sherehe za maadhimisho haya ni safari ya utume. Neno kuu hili, hususan kipengele kinachosema jihusishe, limebeba ujumbe mzito sana katika maadhimisho yetu, katika maisha yetu ya kila siku ya kiroho na ya kiuchumi. Neno hili linamtaka kila mshiriki kuendelea kujihusisha kuendeleza yale mazuri ambayo ameyaanzisha na kuyashikilia kama ifuatavyo. Moja, tujihusishe katika kuendelea kuilinda maadili yetu. Tuendelee kushirikiana kukemea vitendo vya ukiukaji wa maadili yetu na visivyoendana na neno la Mungu na pia mila na desturi nzuri ya nchi yetu ya Tanzania. Pili, tujihusishe katika kuendelea kulinda amani ya nchi yetu. Amani iwe kitu cha kwanza kuikilinda, na hii inawezekana ikiwa tutawafundisha wote kumtii Mungu ambaye ni chanzo cha amani ya kweli. Tatu, tujihusishe katika malezi ya watoto. Tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa. Neno la Mungu linasema Umlee mtoto kwa njia impasayo, naye hata isahau hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Tukiwafundisha kumcha Mungu, kuwaheshimu wengine, kuzishika sheria za nchi, basi tutajenga jamii ya Watanzania na wazalendo wa kweli. Na nne, tujihusishe katika utunzaji wa mazingira kwa kuutunza uoto wa asili. Mazingira bora ni urithi wetu, kama ambavyo tumekuwa tukilinda mazingira yetu ambayo ni urithi wa Mungu wetu. Basi tuendelee kuyalinda mazingira hasa tunapokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tano, tujihusishe katika kuchapa kazi kwa bidii na kulitegemeza kanisa na serikali kwa mapato. Maendeleo yanahitaji nguvu zetu na akili. Hivyo tujihusishe kama kauli mbiu inavyosema katika kufanya kazi kwa bidii na kuleta maendeleo zaidi. Lakini sita, tujihusishe katika kuwafanya wengine kuwa na hofu ya Mungu. Moja ya dhumuni kubwa ambalo tunalo kama wanadamu ni kuwafanya wengine wamjue Mungu na kuwa na hofu ya Mungu.
Awali akizungumza kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato, mwenyekiti wa Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Makuwalo Malekana, amesema kusudi kubwa la maadhimisho ya miaka 150 ya utume ni kuhimizana washiriki wa kanisa hilo kwenda kueneza habari za Yesu na kuongeza juhudi za kuwahudumia Watanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja ya kiroho, kielimu, kiakili, kimwili na kijamii bila ubaguzi wowote.
Sasa kwa nini tumekusanyika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi? Tumekusanyika moja, ili kumshukuru Mungu kwa kazi iliyotendeka kule nyuma. Wamishonari walianza kazi miaka hiyo iliyopita katika mazingira magumu, lakini tumeona matokeo yake, kanisa likikua nchini Tanzania. Lakini kusudi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhimizana kama waumini kwenda kueneza habari njema za Yesu Kristo. Lakini niliweke hivi, kwenda kuongeza huduma ya kuwahudumia Watanzania. Ninapozungumza hapa Tanzania, kanisa letu lina falsafa hii, mgeni rasmi, linasema wokovu kamili ni ule unaomhudumia mwanadamu kiroho, kiakili, kimwili, kijamii, kiuchumi na nyanja zake zote. Huo ndio injili iletayo wokovu kamili. Kwa hiyo majukumu ya kanisa ni kuhakikisha ya kuwa baada ya maadhimisho haya tunaenda mbele tena kwa kazi, kuwahudumia wanadamu kiroho, kuwahudumia kielimu, kuwahudumia kiafya, kuwahudumia kijamii, kuwahudumia kiuchumi wananchi wa Tanzania.
Aidha, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Sillo alipitishwa katika chumba maalum chenye vifaa vya kale ikiwemo mizani, kinanda, kengele na vyombo vya chakula vilivyotumiwa na Wajerumani pamoja na picha za majengo yaliyojengwa na wamishonari hao. Ikumbuke kuwa mnamo mwaka 1874 wamishonari kutokea nchini Marekani walitawanyika kote duniani kwa ajili ya kueneza habari za Yesu, ambapo hadi sasa ni miaka 150 imepita, sawa na karne moja na miaka 50. Hata hivyo, maadhimisho hayo yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 121 ya utume katika nchi ya Tanzania, ambapo wamishonari wa Jerumani wawili akiwemo W. Ehlers pamoja na A. Enz walifika katika milima ya Upare, eneo la Giti mnamo mwaka 1903 kwa ajili ya kueneza Injili na kuenea kote Afrika Mashariki. Kutoka hapa Mamba Miamba wilayani Same, mimi ni Joseph Emmanuel.
Asante Joseph Emmanuel kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie makala fupi. Na leo katika makala fupi juma hili tutaangazia shuhuda za wajukuu wa wabatizwa wa mishonari wa kwanza wa kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1908.
Natamani nilete kama surprise kwa umati. Mzee Gadi Junior, nikuombe. Mzee Gadi Junior, huyu mzee anayekuja huyu, mnavyomuona huyu, yeye Alibeba wamishionari kwa mikono yake. Mzee Gadi, karibu. Karibu Mzee Gadi, panda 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 hapa. Mzee Gadi anashikwa mkono wa heshima na atapata muda kidogo wa mahojiano mafupi kueleza kile ambacho kilitokea. Mzee Gadi karibu. Mzee Gadi karibu, hii ni microphone. Mzee Gadi, naomba nikuulize maswali machache. Mzee Gadi, una umri gani?
Miaka 89.
Miaka 89. Haleluya. Mzee Gadi, umebarikiwa na tusaidie kujua mambo machache Mzee Gadi. Wamishonari uliwabeba kutoka wapi na kama unakumbuka lini?
Nakumbuka kabisa kwamba mishonari wa kwanza tuliyembeba ni kutoka Makanya Station mpaka Suji Mission.
Wakiwa wanatoka wapi?
Yule alikuwa mama mmoja anatoka Afrika Kusini. Alipokuja treni ilikuwa inapita saa 9 usiku. Akaja akakaa pale station. Asubuhi hakuna gari ya kumpeleka Suji. Alikuwapo mzungu mmoja anaitwa Bwana Musgrave. Sasa huyu ndiye alikuwa na gari peke yake. Naye alikuwa hayuko, alikuwa Bugema kwenye mikutano yao. Sasa huyu mama amekuja akae mpaka lini? Mpaka bwana arudi. Basi tukaambiwa pale kwamba watoto wa shule ilikuwa mimi, ni Arira Elisa, Ariel Amani, Egri Mseli na wengine. Basi tukachaguliwa kwenda kumbeba yule mama, maana hawezi kutembea kwa miguu kutoka Makanya mpaka Suji.
Na Mzee Gadi, nikuulize swali. Mlikuwa mnawabeba kupitia nini?
Inaitwa nini? Machela.
Machela.
Ehe.
Ya kiti au kitanda?
Kitanda. Si kitanda, ya machela ya kuchukulia wagonjwa. Ina miti miwili, huku mmoja na huku mmoja. Kwa hivyo tunabeba watu wanne kwa mpigo.
Yeye akiwa ameketi pale juu.
Yeye akiwa amelala mama.
Aha. Haleluya. Na ni safari ya kutoka Makanya mpaka Station.
pale station.
Mzee Gadi, Mungu akubariki sana.
Sasa tulipokuwa yani unabeba ukichoka, wale wanne waliobeba wakichoka wanawagawia wenzao nao wanabeba. Wakichoka wanabebia, wanagawia wenzao nao wanafanya nini?
Wanabeba.
Wanabeba mpaka kumpigisha mamsapo.
Basi Mzee Gadi, Mungu akubariki sana. Mzee Gadi, kwa sasa unaishi wapi?
Naishi Mpinji.
Unaishi Mpinji. Okay. Mungu akubariki sana Mzee Gadi. Huenda tukapata nafasi wakati mwingine, ukipata nafasi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kuweza kuwasiliana na Mzee Gadi, unaweza ukapata nafasi ya kuwasiliana naye akakupa vionjo vingi kuhusiana na safari za kimishonari na shughuli zile muhimu ambazo walikuwa wanazibeba wakati ule walipokuwa wanawasaidia wamishonari kuja kufanya kazi ya Mungu. Mzee Gadi, Kuna wa pili tena?
wa pili. Ehe. Wa pili ni mzungu mmoja alikuja hapa kwenye makambi, mnene kabisa. Sasa huyu alikuwa ana kitu kama mpira amejifunga hapa kiunoni. Sasa tukipanda kwenye mlima, mmoja anatangulia anavuta. Wengine wanasukuma.
Kwa hivyo yeye mlikuwa mumbebi?
Yeye hatukuwa tubebe. Alafu kwenye mteremko unashika nyuma ili asije akatembea kasi.
Kwa hiyo mnafanya kuvuta.
Ili atembee polepole asije akakimbia akaanguka. Ilikuwa ni mwaka 40 na
sita hivi. Asante sana Mzee Gadi. Tumefurahi kusikiliza shuhuda hizi Mzee Gadi. Mungu amekubariki Mzee Gadi, umeendelea kushikilia imani, umeendelea kudumu kuwa ndani ya kanisa. Tunakutia moyo kuendelea kuwa mwaminifu, ukiendelea kutupatia visa hivi vya kimishonari ili na sisi tuende kusonga mbele.
Amen.
Mungu akubariki sana Mzee Gadi.
Amen.
Asante sana.
Makala hiyo inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC juma hili. Kwa taarifa zaidi waweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa jina la Northeast Tanzania Conference. Vile vile waweza kucomment, kushare na kulike katika mitandao yetu hiyo. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Nyuma ya kamera ni Joseph Emmanuel, kuchanganya picha pamoja na upande wa sauti ni Agape Mrindoko. Asante na kwaherini.